Mama, baba, una nini cha kuambia vijana wako leo hii wanavyoanza safari mpya maisha ya ndoa?
Asante MC. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia siku hii ya leo ambayo tumekuwa tunaingoja kwa muda mrefu sana, na hatimaye Mwenyezi Mungu ametujalia tumefikia hatua hii.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mimi leo sio siku ya kuzungumza. Ninachohitaji kufanya ni kuchukua fursa hii kumkaribisha Fatuma kwenye familia yetu, maana na yeye sasa ni sehemu ya familia pamoja na familia yake. Wote tunawakaribisha kwenye familia ya Ramadhani Mlinga.
On the mic, MC Kato Kisha.
Nakaribisha sana. Kama alivyosema MC, tuna miaka 33 kwenye ndoa. Ni muda mrefu kidogo, lakini vile vile wakati mwingine unaweza ukawa sio mrefu kiasi hicho. Lakini yote haya ni kwa sababu tulijifunza kuweza kuvumiliana. Sisi ni binadamu, yeye alitoka kwenye familia yake, mimi nilitoka kwenye familia yangu, two different families.
On the mic, MC Kato Kisha.
Alilelewa na wazazi wake jinsi walivyomlea, na mimi nililelewa na wazazi wangu jinsi walivyonilea. Kwa hiyo mnapokutana kama familia moja, mnaanza maisha mapya ambayo ni watu wawili ambao mmetoka kwenye background tofauti. Kwa hiyo inabidi mwanze kuishi, kujifunza kuishi kwa pamoja. Na katika kujifunza kuishi pamoja kuna mambo mengi yatatokea na kadhalika. Kwa hiyo inabidi cha msingi kumsikiliza mwenzako na kuvumiliana na kusameheana kwa yale mambo ambayo yanatokea, kwa sababu binadamu ni tumeumbwa kukosea.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa hiyo pale unapokosea unamuomba mwenzako msamaha. Kwa hiyo tunaweza tukafika na ndoa yenu ikawa ya muda mrefu vile vile. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo. Jamani, karibuni sana kwenye familia yetu, tunawakaribisha sana.
MC Kato Kisha baby.